Mama ana uchungu sana, mbona wanaua?
I don't know how many young people we are going to lose under the hands of the police. I can't control my tears because as I look here, these youth people, I may end up dying under the hands of the police. And we are here to say this police brutality and extrajudicial killings must end. And let Albert Ojwang be the last to die. Let Albert be the last, because this issue of extrajudicial killing is breaking us. We are told we should elect good leaders so that we can have a good country. But it has been proven beyond doubt. We cannot elect right leaders because we have no electoral justice.
Sasa hivi atuambie tu hata akipenda aende Turkana. Kwa sababu wanaua watu wa nini, wanaua watu lakini wanachukua. Wewe afande sasa nakwambia OCS. Mtu akuja chukue mtoto kwa mkono yako na unakula na yeye chakula. Wewe mtoto wako ndio unamtafutia. Alafu aenda uwe. Wewe ukifuata unafuata mtoto unaambia mtoto wako ni marehemu. Utafeel aje hata kama ni wewe? Niambie umri ya ule mzee ni time ya kuambia mama geuka pande tena tusae mwingine.
Cheki mzee.
Atafunza mpaka lini?
Patie huyu jamaa time.
Amesema na nini?
So mpatie time bro.
Mimi namuelezea tu.
Unajua shida uko hapa sasa, tulia huko. Sasa hapa mimi ndo nakuomba sawa? Tulia tu, tunapeana order.
Lakini haiji atokelezee.
Sawa, tulia huko.
Kama unajua wewe ulihusika kwa mauaji ya Albert, usipate amani mpaka kisasi ya 10. Comrades power! Comrades power! Our people united.
The way in which human life has been diminished, the way in which the dignity and the sanctity of human life is not respected in this country is alarming. Tunauliwa kiholela kila siku, na vile tulisema ile pande ingine, tumechoka kukufa, tumechoka kuzikana. Albert was abducted on Saturday and found dead at Central Police Station on Sunday morning. On Sunday morning, mtu ambaye ametoka kwao akiwa hai, hana homa, hana nini, hana nini, ako hai, ameshikwa. Kushikwa haifai kuwa ni death sentence. Ni mtu hakuresist arrest. He never resisted arrest. He went willingly with the police. He willingly left with the police. He never resisted arrest. He died in the hands of the Kenya Police Force.
Yes.
We have been carrying out police reforms in this country for years. But at an institutional level, hatujaweza kureform police na ndio maana bado imebaki ni police force.
Abolish the police, abolish!
Abolish. Kwa sababu
Kwani mnaogopa? Abolish the police, abolish!
Death, comrades power! Comrades power! Hatuwezi sema ni National Police Service if the only service we are getting is death. Death is not a service, comrades. Death is not a service. Tumechoka kuuliwa.
Huyu jamaa kwani ameacha kututumia ama? Kwani anatutumia?
Tumechoka.
Hiyo mada ya Ong'ondo Were tuliona walishika watu within days. Ndio. Na ikajulikana nani ndo murderer na akapelekwa kotini.
Sasa tunajua
Kwa hivyo hii ya Albert sisi tunajua mwenye kupostiwa ni Deputy Inspector General Lagat. Si ni kweli?
Lagat must go! Lagat must go! Lagat must go!
Wakili wetu Hapa ndo akasema kitu.
Kwani anatumia nini?
IG amededi. Eh? IG amededi.
IG amededi.
Amekufa.
Ukoaje?
Wewe brother, wacha niambie Wakenya. Wewe Wakenya wenzangu, unaona ile kiatu navalia? Kama sio Ruto, ningekuwa juu ya Air Force saa hii, ningekuwa nimevalia Air Force. Angalieni hata shati, shati ni mararu. Ningevalia suti kama yeye. Ametoza ushuru vya kutosha, ameua Wakenya vya kutosha, hakuna kazi, barabara inatoka Kobo, itoke Lwak, iende gari, Kotulo, sijui nini. Barabara ifiki, barabara ifiki Ruto, barabara ifiki bwana.
Kama sio Ruto singekuwa hapa tena.
Ruto, kama sio wewe ningekuwa England saa hii bwana. Saa hii ningekuwa England nikisaidia nchi yangu. Umetoza ushuru vya kutosha, mpaka ng'ombe tunauza tunanunua, tunalipa ushuru. Shame on you.
Lakini even Kanja must be lazima akuwe investigated. Anaweza fanya sabotage. So as much as we want justice, lazima even huyu Kanja achunguzwe, huyu Lagat achunguzwe, waende wote nyumbani, tupata a new IG, wafungwe hao watu. So ile kitu mimi naweza sema saizi hatusikizi mtu yeyote, na askari asijaribu kupenetrate kati yetu hapa. Sisi tutammaliza hapa, Hata uvaa aje tutakunusa.
Hata ukivaaje tunakujua.
We know you people. Mtukuje unless you kill all of us. But this time we are not going to surrender.
No retreat.
Lazima tupate justice. No retreat.
No surrender.
No retreat.
No surrender.
Thank you very much.
Lagat aresign saa hii aende nyumbani.
Lagat, hatutaki uresign. Tunataka ushikwe. Tunataka ushikwe.
Ningejua watoto wako, mimi ningekuja one by one.
Tumechoka na Tumechoka na Ruto.
Watoto wako saa hii mimi. Nipeleke pa unataka.
Wewe kuja, mimi naishi line 7. Kuja utushike. Lagat lazima uende.
Lagat wewe makende sana.
Yeah. Unaona watu wote.
Ndio huyu kuja unishike.
Hawa watu wote.
Tuma wajinga wako wakuje.
Albert angekuwa kwa hai, hatungekuja hapa. Lakini sasa hivi muua. Mbona usimuue kuja ukule? Sasa ni lunch time.
Kuja mkule ndio huyu hapa.
Enda muue Albert.
Ofisi yako hiyo.
Umemuua, mkuje mumkule. Sasa ni saa 7.
Kwa nini?
Kila mtuwe wote mkitaka.
Kuja mtuue.
Kuja mtushike saa hii tuko hapa.
We are not afraid of you.
No justice, no budget, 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 no justice.
Alarm, we go, we go, we go, we go, we go, we go. Hawa sasa wana protect bank bana, wacheni hiyo. We go, we go.